Utendaji wa kazi usioridhisha katika kitengo cha ukaguzi. Hapa tayari hapo. Maana yake ni kwamba kama kuna weakness, waheshimiwa madiwani na mheshimiwa mwenyekiti na baraza lako, kwenye kitengo cha ukaguzi, maana yake ni kwamba mmeshashindwa tayari mtihani hata kabla hamjaanza kuufanya. Kama utendaji usioridhisha, na sababu ambazo zimewekwa hapa ni kwamba hamna ikama haijajitosheleza, hamna watendaji wa kutosha. Maana yake ni kwamba sasa hakuna usimamizi dhahiri wa malipo ndani ya halmashauri. Maelekezo yangu sasa katika jambo hili, pamoja na maelekezo mazuri sana ya baraza la madiwani, maelekezo yangu, mkurugenzi wa halmashauri ndugu yangu Msagama, nakupa miezi 3, robo ya kwanza ya 19-20, idara ya ukaguzi iwe imejitosheleza kwa ikama. Kwa hiyo ndugu zangu, nikasema niwakumbusheni hayo machache ambayo mwisho wa siku yanaitengeneza halmashauri yetu iendelee kupata hati safi.
Moja ya maagizo yaliyotolewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye ni mgeni rasmi katika kikao chetu hiki cha leo, aliniagiza mimi mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kisarawe nihakikishe na kiongezea nguvu kitengo cha ukaguzi wa ndani. Kwa maana moja ya hoja wakati wa ukaguzi ilikuwa ni kwamba kitengo cha ndani hakina rasilimali watu za kutosha na vifaa vya kufanyia kazi. Lakini sambamba na hilo tayari tulishaanza kulifanyia kazi swala hilo, na mpaka hivi sasa idadi ya watumishi waliokuwa wanahitajika walikuwa ni watano, waliokuwepo walikuwa wawili. Mpaka sasa hivi tumeongeza watumishi wengine tena wawili, kwa ujumla tuna watumishi wanne. Imebaki nafasi moja ambayo tumeshaiwekea kwenye bajeti ya mwaka 2019 2020 ambayo imepitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano hivi mwishoni mwa mwezi wa 6 mwaka huu 2019.
Taarifa ya ukaguzi ya mwaka 2017-18, halmashauri yetu ya wilaya Kisarawe imepata hati safi. Imepata safi kwa sababu ya uongozi makini wa baraza la madiwani. Imepata hati safi kwa watendaji makini wa halmashauri ya wilaya Kisarawe, tukiwa karibu na usimamizi wa ofisi ya mkuu wa wilaya ikiongozwa na DC Jokate. Yeye mpambanaji, sio mpiganaji. Tunamshukuru sana Mheshimiwa DC.
Kwa mwaka huu kwa mara ya kwanza Kisarawe, halmashauri Kisarawe imevunja rekodi. Kwa maana ndani ya mkoa wetu nadhani tunaongoza kwa makusanyo, lakini hata kwenye historia ya wilaya yetu kwa mara ya kwanza tumevuka makisio ya mapato yetu. Na haya yote ni mafanikio ambayo yameletwa kwetu na baraza hili la madiwani. Lakini pamoja na swala hilo, uligusia umuhimu wa kurejea hizi hoja za mkaguzi wa hesabu wa ndani, na nadhani kwa hichi ambacho kimewasilishwa leo unaweza kuona jinsi gani halmashauri yetu ya wilaya Kisarawe inajitahidi na inafanyia kazi hoja mbalimbali, lakini pia inazingatia sheria, kanuni na taratibu.